Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kuelekea ule mtanange wa watani wa jadi, nazungumzia Simba na Yanga, ile mikwara, vitisho na majigambo yote mwisho wake Jumamosi ya wiki hii, ambapo watani wa jadi, nazungumzia Simba na Yanga, watakapojitupa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuamua mshindi nani. Timu hizo kongwe zote za Kariakoo jijini Dar es Salaam zinatarajiwa kupambana kwa mara ya kwanza katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Bara msimu huu ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa kwa mashabiki wa soka nje na ndani ya nchi. Kabla hata mchezo huo haujafika, mashabiki wa kila upande wamekuwa wakitambiana huko mitaani, kila mmoja akimwambia mwenzake hamtoki, tunawapiga. Katika mchezo huo timu hizo mbili zitajitupa uwanjani zote zikiwa zimefanya maboresho kwenye mabenchi ya ufundi kwa kuleta makocha wapya, na Yanga ndio ilikuwa ya kwanza kulivunja benchi lake kwa kumuondoa aliyekuwa kocha wake mkuu, na mzungumzia Mkongomani Mwinyi Zahera. Yanga mara baada ya kusitisha mkataba huo haraka ilimpa timu Charles Boniface Mkwasa aliyewahi kuifundisha timu hiyo katika vipindi tofauti, akikaimu nafasi ya Mkongomani huyo, huku msaidizi wake akiwa Saidi Maulidi SMG. Mara baada ya Yanga kuvunja benchi lake la ufundi, siku chache baadaye Simba nao walitangaza kumfuta kazi aliyekuwa kocha wa timu hiyo, na mzungumzia Mbelgiji Patrick Aussems, kisha Sven van der Broek kutoka Ubelgiji akichukua mikoba akisaidiana na Selemani Matola. Mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na kila timu kuwa na mabadiliko ya vikosi vyao ambavyo vinaundwa na wachezaji wapya waliosajiliwa kwenye dirisha kubwa na dogo lililofunguliwa Desemba 16, 2019, huku Yanga ikionekana kukamilisha fasta usajili wa nyota watano. Wachezaji hao ni Ditram Nchimbi, Adeyum Saleh, Tariq Seif, Mnyarwanda Haruna Hakizimana Niyonzima na Ivory Coast na mzungumzia Yikpe Jina Imen, ambao wote wanatarajiwa kuwepo katika orodha ya wachezaji watakaocheza pambano hilo la kihistoria. Ugumu mwingine utakao kuwepo ni mchezo unaokutanisha wachezaji kutoka takriban mataifa 13, baadhi yao ni Kenya, Ghana, Ivory Coast, Zambia, Brazil, DR Congo na Rwanda. Mchezo huo ni wa kulinda heshima na kupata pointi tatu zitakazoiwezesha kila timu kukaa katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Simba inataka kuendelea kukaa kileleni, huku Yanga ambao hivi sasa wana pointi 24 wakitaka kujikita zaidi nafasi ya pili na kuwasogelea kwa ukaribu Simba. Wakati timu hizo zikivaana, kikosi cha kwanza cha Yanga kinatarajiwa kuwepo na mabadiliko makubwa kutokana na usajili waliofanya. Kikosi hicho kinatarajiwa kuwa hivi: Metacha Mnata, Mustafa Selemani, Ali Mtoni Sonso, Andrew Vincent Dante, Kelvin Patrick Yondani, Abdulaziz Makame, Haruna Hakizimana Niyonzima, Papi Kabamba Tshishimbi, Tarik Yikpe na Patrick Sibomana. Kwa upande wa wachezaji wa akiba watakuwa ni FAROUK Shikalo, Juma Abduli, Adeyum Saleh, David Molinga, Mrisho Alfan Ngassa, Deus Kaseke na Ditram Nchimbi. Yanga katika mchezo huo itamkosa beki wake Mgana, anamzungumzia Lamine Moro anayetumikia adhabu ya kadi tatu za njano alizozipata kwenye michezo miwili ya ligi dhidi ya Polisi Tanzania, Biashara United na wakombe la FA walipocheza dhidi ya Iringa United. Kwa mujibu wa kanuni za TFF, kadi za michezo ya ligi na FA zote zinahesabika pamoja. Hiyo ni baada ya kanuni kuboreshwa msimu uliopita. Kwa upande wa kikosi cha Simba chenyewe kitaundwa na Aishi Manula, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Pasco Wawa, Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Francis Kahata, MZAMIRU Yassin, Meddie Kagere, John BOCCO maarufu Adebayo na Miraji Asman maarufu Sheva. Wachezaji wa akiba ni Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Tairone De Santos, Clatous Chota Chama, Triple C, Sharaf Eliadin Shibob, Gerson Fraga na Deo Kanda. Hakika Jumamosi itakuwa ni siku ya kibabe uwanja wa Taifa. Yote kwa yote, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Siku ya Jumamosi Global TV Online itakuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kukuletea kila kitu ambacho kitajiri hapa, ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.